Wengine wamezaliwa kulinda nchi, wengine wamezaliwa kuongoza hiyo nchi, na hao waliobaki wengine wamezaliwa ili kuzalisha katika hiyo ardhi ya nchi. Ni nukuu kutoka karne ya 5 kabla ya ujio wa Yesu Kristo ama Nabii Isa, kutoka kwa mwanafilosofia mkubwa na mahiri Plato. Kwa kuyatekeleza hayo yaliyosemwa na kunakiliwa kutoka kwa Plato, wazungu wakaja na mbinu tofauti tofauti kuwezesha vipaji vya watoto wao ili baadaye viwasaidie. Katika safari ya mamba ndivyo hivyo hivyo kenge naye hakosi. Wahenga wa Kiafrika kutoka lugha za Kibantu wakaja na kueleza kuwa mtoto mleavyo ndivyo hivyo hivyo akuavyo. Basi hata maandiko ya dini yakaeleza na kudadavua hivyo walivyofanya binadamu, yakaeleza na kusema. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Kutoka Mwanzo 4:1. Je, wewe ni mzalishaji mteule uliogeuzwa kuwa mwongozaji batili ama mwongozaji mteule uliogeuzwa kuwa mzalishaji batili?